Makao makuu ya klabu ya Young Africans, timu ambayo ina historia kubwa kabisa katika soka la Tanzania. Hawa ndio mabingwa mara nyingi zaidi wa kombe la ligi kuu hapa nchini Tanzania bara, lakini vile vile wamekuwa wakitajwa kuwa ni moja kati ya timu ambayo ina idadi kubwa ya washabiki na wanachama, na hilo limejidhihirisha siku chache tu zilizopita katika gwaride ile maalum ya kuweza kupokea kombe la ligi kuu ya NBC. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon. Albert Mringo yuko nyuma ya kamera, na hii ni Mpenja TV, na tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu hii kongwe nchini, Hassan Bumbuli, na tutazungumza naye hapa kwanza tukianzia baada ya usajili ambao umefanikisha kutikisa bara la Afrika. Alfajiri pale watu walikuwa macho bwana, na aliyetua ni Aziz Ki. Zilikuwa zinaonekana funguo, teaser, loading, na hatimaye yalikuwa maneno mengi yo, huku zilikuwa picha tu Photoshop, na hatimaye ametangazwa rasmi Azizi Stephen Ki kama nyota mpya wa Young Africans. Mazungumzo yetu yataanzia hapo na kwenda kutazama mengine mengi zaidi yanayohusu klabu ya Young Africans. Kumbuka sisi tunapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi. Unaweza kuwatafuta Instagram kama K4S Security. Mapembe Lokago, wao ni mabingwa kusafirisha mizigo kutoka China na kuja Tanzania. Kwa hiyo ukihitaji kusafirisha mzigo wako, wewe waone jambo litakuwa limekaa vizuri kabisa. Hassan Bumbuli, habari za wakati huu ndugu yangu?
Salama, na kushukuru kwanza kwa utambulisho wenye ujazo, lakini unaposema makao makuu ya klabu kongwe yenye historia kubwa katika bara la Afrika, useme tu historia kubwa katika soka, sema historia kubwa katika bara la Afrika katika nyanja zote, nyanja za kisiasa, nyanja za michezo, nyanja za mpira wa miguu. Hawa ndo mabingwa wa kihistoria, ndio maana wanaitwa Young Africans Sports Club. Ile Africans ina maana kubwa sana kwa ukubwa wake wa Young Africans ndani ya bara la Afrika. Yeah.
Na bana, maneno yalikuwa mengi sana, na hatimaye jana watu kuna wengine tulitega alarm, kuna wengine wakasema tusije tukapitiwa na usingizi, tushuhudie hili linalokwenda kutokea. Wewe ulikuwa ni miongoni mwa wale ambao walitega alarm au wewe ulisubiri kabisa kwamba ushuhudie? Maana najua ulikuwa unajua, lakini ulisubiri kushuhudia reaction ya wananchi kwa muda ule.
Mimi ndo mwenye jambo langu. Kwa hiyo ukiwa na jambo lako huwezi ukasema unatega alamu. Yaani watu walikuwa wanatega alamu kwa ajili ya kuona sisi tunafanyaje. Kwa hiyo sisi tulikuwa tumekwisha liandaa jambo, tumeliweka, tumeliseti. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunasubiri kuona reaction baada ya saa moja, baada ya dakika 2. Tuna takwimu zote, dakika 5 ilikuwaje, yani sekunde 25 za mwanzo nini kilitokea baada ya ile posti kupanda. Dakika moja ya kwanza takwimu zinatuonyesha. Nazo hapa takwimu. Nini kilitokea baada ya dakika moja ya ile posti. Kwa hiyo tulikuwa tuko makini kuhakikisha kwamba tunapata exactly baada ya saa moja kuna nini, baada ya masaa mawili kuna nini, baada ya masaa matatu kuna nini. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuko makini kuhakikisha kwamba hilo linafanyika. Unaona?
Penyezee kidogo hizo
Dakika 2 tu baada ya ile posti tulikuwa tuna comment 6,000.
dakika mbili.
Dakika 2 baada ya ile nani comment, kwa maana ya zile za emoji, za kupiga makofi, za kusema kitu, za kusema, yani ndani ya dakika 2 tulikuwa tuna comment 6,000. Kwa haikushangaza baada ya saa moja kuwa na comment 15,000. Yani haikushangaza kabisa kwa sababu ya huo yale tuliokuwa tumeyatarajia na namna ambavyo tulitaka tuzicapture zile takwimu. Ili watu wanasema tu kwa uongo uongo, sisi tunataka twende kwa takwimu. Ukituambia baada ya dakika 10 tunakuwekea screenshot, tule screenshot baada ya dakika 10. Ukisema baada ya dakika 5 tuna screenshot baada ya dakika 5 tunakupa, kwa sababu ule mlolongo wote tulikuwa tuna monitor. Yeah.
Na pengine sasa Bumbuli, natamani kufahamu kutoka kwenu kama Young Africans, kumpata Aziz Ki na utazama huu kama usajili wa aina gani kwa msimu huu?
Ni miongoni mwa sajili bora ambazo tumezifanya. Sajili zote tulizozifanya sisi ni sajili bora sana. Lakini Aziz Ki inakuwa tofauti kwa sababu wengi walidhani kwamba atakwenda upande mwingine. Na wengi wamemuona Aziz Ki akitesa, akicheza na akiwatesa upande mwingine. Unaelewa?
Hapa Dar es Salaam na kule Cotonou Benin. Kwa hiyo wengi kwa sababu wanamfahamu ndio maana imekuwa na hype kubwa zaidi. Lakini sisi sajili zote tulizozifanya ni sajili bora sana. Ni sajili za kuaminika, ni sajili zinazostahili kuingia kwenye kikosi cha mabingwa wa kihistoria, mabingwa mara nyingi zaidi, mabingwa wa muda wote wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Na ni sajili ambazo zinastahili kuja kwenye timu kongwe na inayoaminika kwenye historia mbalimbali barani Afrika.
Na ilikuwa ngumu kwa namna gani kufanikiwa kumsajili Stephen Aziz Ki? Manake picha zilianza mapema kama vile tayari Young Africans wanapambana kumpata, baadaye kukawa na ukimya, wakatambulishwa wengine, ikafikia mpaka kwa Aziz Ki. Kama management mlipata ugumu kwa kiwango gani kumpata Aziz Ki?
Struggle rasmi halisi halisi anaweza akaizungumza kwa mapana yake Rais Engineer Hersi Said, kwa sababu alikuwa frontline. Lakini mimi nikiaiba kutoka kwake haikuwa rahisi kama watu wanavyofikiria. Ni mchezaji ambaye ameonyesha uwezo mkubwa, kwa hiyo timu nyingi zilimhitaji. Zingine zikaishia tu kwamba sizitaki mbichi hizi kwa sababu ya waliona kabisa kwamba maji ni marefu yaishafika shingoni. Kwa hiyo tukiendelea huko tutazama, wakaona warudi nchi kavu. Lakini sisi tukaamua kuzama baharini ili tuje na samaki wetu. Kwa hiyo haikuwa rahisi sana. Kuna timu hapa Tanzania ilituma ofa. Lakini je, hiyo timu ina profile gani kwenye michuano ya kimataifa? Kuna timu zilijinasibu kwamba zina fedha kubwa kwenye ukanda huu wa East Africa. Zina profile za namna gani? Je, zina profile kama Young Africans? Kwa sisi tulijivunia tu ile kwamba sisi ni Young Africans. We are green and yellow, tuna profile hii na malengo yetu ni haya kwa msimu unaokuja. Kwa hiyo wengine tulikuwa tunatuma tu msimamo wa ligi kwa sababu tulikuwa tunaongoza ligi kwa tofauti kubwa ya pointi. Tunatoa tu msimamo wa ligi, msimamo wetu wa ligi ni huu. Kwa sisi ndo hawa hapo juu. Kwa mwezi huu sisi ndo hapo juu kwa makusudio hayo. Kwa hiyo ile struggle kamili anaweza akaizungumzia ya Engineer Hersi, lakini tulipoona kwamba tunazungumza kwenye simu, tuna chat kwenye email na WhatsApp havileti picha nzuri, basi ikabidi watu waende. Unaona, watu waende kama bana, okay, hao wamekutumia, hao wamekutumia, hao wamekutumia, mimi nimekuja mwenyewe. Mimi ndo Young Africans. Mzigo huu hapa mezani unasemaje? Malengo yetu ni 1, 2, 3, 4. Unajua ukizungumza hivi kuna ile utu. Sisi wa Afrika kuna ile philosophy ya Kiafrika inaitwa Ubuntu. Yaani utu. Kwa ile aibu ya kuoneana hivi akasema okay, mmekuja basi mimi mzigo nataka hivi. Sasa watu wakawasiliana, mzigo hapana, mwekee mzigo. Akasaini. Baada ya kuwa amesaini, picha ndo zile zilizovuma. Watu wakaanza kusema saini mkataba.
Kumbe wakati picha zinatoka mambo yalikuwa tayari pale
Akasema oh, picha tu, mtu anaenda kuongea tu na shangazi yake, sijui nini. By the way, na mama yake yupo hapa, ambaye picha zilipigwa kule akiwepo, na hapa yupo.
mjini hapo.
Yupo mjini hapa. Nadhani picha haitaonekana vizuri kwenye video, lakini yupo. Naye jana alikuwepo kwenye shughuli, ameshuhudia. Ashuhudia utambulisho wa mwanae kwa mabingwa wa kihistoria. Na tungependa kama atakwenda yes, lakini awepo kwenye wiki ya mwananchi ili ajue ukubwa wa Young Africans. Sasa hivi ameujua kwa kuona parade kwenye video na kuona hali ile ya reaction ya watu kwenye mtandao walivyoipokea, lakini tungependa aone siku ile ya utambulisho rasmi pale kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Aone kwamba hii ndio timu inayoweza kuujaza ule uwanja na nusu yake. Kwa sababu mpaka sasa hivi nadhani kuelekea wiki ya mwananchi uwanja ushajaa. Kwa hiyo nadhani uwanja ushajaa kwa sababu nikiangalia kwenye magrupu costa zinazokuja na magari na watu walivyopania kuja, nadhani uwanja ushajaa ule. Kwa hiyo hatutakuwa na kazi sana ya kufanya promotion kwa sababu wananchi wamekushajua wana tukio lao na wako tayari kuja kwa ajili ya kuangalia, kushuhudia.
Na pengine mwingine angetamani kufahamu siku ya mwananchi kilele chake chenyewe itakuwa tarehe ngapi?
Kama hakutakuwa na mabadiliko, tulipanga iwe tarehe 6. Nadhani tutasimama hapo. Kama hakutakuwa na mabadiliko zaidi, lakini tuta communicate kwamba itakuwa ni lini, lakini kwa ratiba yetu tunadhani tukicheza tarehe 6 tutakuwa na siku 4-5 za kujiandaa kwa ajili ya mchezo wa ufunguzi wa ligi. Yeah.
Na kuna taarifa ambazo zipo kwenye mitandao zikieleza kwamba wakati Stephen baada ya kufika wakala alihitaji dola 200,000.
Inatengeneza mazingira ya watu kuona kama inawezekana Stephen Aziz Ki akawa ndio mchezaji ghali zaidi kwenye ligi yetu kutokana na kiwango ambacho ametumia kumsajili.
Kwa nini wakala hahitaji dola 200,000 akiwa hapa airport? Hayo ni mambo ya Kiswahili, ni mambo yanaweza kufanyia timu ndogo ndogo, sio Young Africans. Young Africans tumekusha close deal, tume close deal. Mchezaji alitumiwa tiketi ya ndege aje, na kwa bahati nzuri, na tunawashukuru ndugu zetu wa uhamiaji, baada ya kuwa tumeapply visa, waka approve visa. Visa ikaenda, tukawa tunamsubiri, tulisema atatua tarehe 13. Si ndio? Usiku. Kwa hiyo ametua tarehe 13 usiku, lakini ilikuwa imeshapinduka siku, ishakuwa tarehe 14, kwa saa 9 usiku. Ilikuwa tarehe 14. Na tulisema tutamtambulisha tarehe 14. Kwa hiyo imekuwa ni usiku wa tarehe 14 kuamkia tarehe 15, ilikuwa ishapinduka siku ni tarehe 15 saa 9, lakini ndio ule ule usiku wa tarehe 14 kuamkia 15 kwa wale ambao tunahesabu siku kwa ikianza alfajiri. Ya, kwa hiyo yote tuliyofanya sisi yalikuwa ndani ya wakati. Haya mengine yalikuwa nasemwa kwa ajili ya watu wanataka kuuza maneno, wanataka kuuza chai, wasikike, wengine hivi. Lazima drama ziwepo. Na tusingemtambulisha jana, pengine mengi zaidi yangetokea, yangesemwa mengine. Lakini sisi tunakwenda kwa mujibu wa yale tuliyoyapanga. Tulisema atatua. Rais wakati amechaguliwa, Mheshimiwa Engineer Hersi Said pale alisema, na alishuka akaenda kumuuliza mtu anayeshughulika na masuala ya tiketi, bwana vipi? Na alivyorudi pale akasema tarehe 13, sio? Alisema Alhamis au hakusema Alhamis?
Alisema kabisa.
Yes. Sasa Alhamisi si ndio imefika na tumemtambulisha. Kwa hiyo mengine yatabaki kuwa longolongo ya kwenye mitandao. Na sisi tunaheshimu kwa sababu watu ndio wanapata kula. Maana ukianza kuwa mna blastiana kila siku, watu watashindwa kupata sehemu ya kula. Nakumbuka wakati ule yanaanzishwa magazeti haya ya Yellow Press, kuna watu walikuwa wanayapinga. Akatokea kijana mmoja anaitwa Abraham Ojuku. Akasema sasa nyinyi mnaopinga, sisi wengine tukale wapi? Wakati kwenye magazeti huko mmekaa wakongwe. Huku tunataka kupambana sisi, mnakuja mnapinga. Sisi tukale wapi? Wazee sasa basi mfanye kwa staha. Na sisi tunaambia tuache tuwapige, tukaa tuna nani kila siku watakula wapi? Kwa tunaacha baki kwa maneno, lakini wanajishushia credibility wao kama wao.
Lakini kwenye upande wa wadau sasa, walau unaweza ukatugusia kidogo kwenye thamani ya mchezaji mwenyewe.
Thamani inabaki kuwa siri kati ya yeye na Young Africans. Bado Kiafrika hatujawa na utamaduni huo sana wa kuwekana maslahi wazi. Wewe nikikuuliza hapa Mpenja anakulipa shilingi ngapi? Ukisema 300,000 watasema mbona alipo kidogo yule. Ukisema milioni na ndugu wengine watakuja, kumbe unalipa milioni bwana, afu sisi tunakuomba hela hauna. Sio, unanielewa? Kwa hiyo inabaki kuwa siri kati ya yeye, wewe na Mpenja, na inabaki kuwa siri kati ya Aziz Ki na Young Africans. Akitaka kusema yeye atasema. Sisi kama club tushaweka utamaduni wetu. Lazima tufuate values zetu. Hatuwezi kudisclose unless inahitajika sana, lakini hatuwezi kudisclose na hatujawahi kudisclose. Zingine zote zimekuwa zinasemwa tu, kwa analipa milioni mia ngapi. Official statement ya klabu kwamba tunamlipa kiasi hiki haijawahi kutoka na hatutakaa tutoe.
Na klabu zote duniani hazisemi.
Yeah, na sisi kwanza value ya Kiafrika haituruhusu. Achana na nini na utamaduni wetu sisi Africans, Young Africans, tuko katika ile Ubuntu, humanity, bado tuna recognize, hatuwezi kusema. Ndio maana mwanzoni tulikengeuka kidogo, tukawa tunasema bonus milioni 10 yule. Sasa watu wanafikiri bonus milioni 10, wanaona mmepata milioni 10 juzi tu. Hajui kama milioni 10 leo wako 30 na benchi la ufundi humo humo wako 45. Umeona? Kwa milioni 10 mnagawana shilingi ngapi ngapi? Labda laki moja na nusu, laki moja na nusu, ambayo pengine wewe umeenda kununua tu kiatu imekwisha. Kiatu cha kuchezea mpira bei ghali, 150,000, 75,000, 80,000, kiatu kizuri. Kwa unaona? Kwa muda umepata milioni 10 juzi, hamna. Kwa hiyo tukaona tusitangaze hata hizi bonus. Tuwe tuna ni za ndani, tunakubaliana sisi na wachezaji tunawapatia, ili sio for media consumption wala sio for public consumption, ni makubaliano yetu sisi na wachezaji. Kwa hiyo sisi tunathamini hiyo na tunaamini hivyo, na hatutaweza kuweka hilo wazi. Watu wengi wanasema bei gani, bei gani? Tukiulizana mishahara hapa itakuwa shida kwa watu. Kila mtu akisema aseme mshahara wake. Kama hata serikalini wanaandika tu TGS ngapi ngapi. Wana kiwango cha mshahara cha mwajiriwa atakayekuja kwenye nafasi TGS ngapi ngapi ngapi. Hawasemi milioni ngapi. Zamani walikuwa wanaandika andika zina, sasa hivi wameacha kwa sababu hiyo. Yeah.
Unaweza ukatugusia walau kidogo, amesaini mkataba wa muda gani?
Wachezaji wengi sana ambao tumewasajili sasa hivi ni mkataba wa miaka 2 ambao una kipengele cha kuongeza mkataba. Kwa hiyo ni miaka 2 na Kipengele kwamba tutaongeza mkataba. Kwa sababu unajua ukisajili miaka mingi ina implicate pia kwenye malipo. Unajua eh? Unaweza kusema nakusajili kwa miaka 5. Kwa hiyo ina implication kwenye malipo. Kwa hiyo mwaka huu utalipa kiasi hiki, mwaka huu utalipa kiasi hiki. Unaweza kujikuta kwa soka letu la Kiafrika mnafika miaka 3 ile mchezaji kiwango hakipo kabisa. Lakini mkataba unasema umlipe kiwango kikubwa cha pesa kuliko. Kwa hiyo it's better tuende kwa miaka miwili miwili ambayo unaweza ukanegotiate kwenda miaka mingine ya zaidi.
Na mipango sasa kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea msimu mpya, pre-season ikoje, na pengine ungetufahamisha ni wapi mnakwenda?
Mipango iko vizuri, tumejipanga. Tangu mwanzo tulikuwa tunajipanga kwa ajili ya pre-season. Lakini unajua ratiba yetu ya pre-season inaathirika sana na mwenendo wa ligi yetu ya hapa nyumbani. Kuna wengine walimaliza ligi mapema tu tangu tarehe 29 wakawa hawana cha kufanya. Ndio maana walikuwa wanavaa makofia hata kuweza kwenda kwenye mashamba kule sijui wapi kukagua kama sijui ujenzi wa uwanja. Sisi tulikuwa bado tuna task ya kucheza mpaka tarehe 2. Kwa hiyo tumemaliza kucheza tarehe 2, very good final ambayo imeonyesha kwamba ni finali kweli. Tumetoka pale tumekuja Dar es Salaam tarehe 3, ilikuwa siku ya Jumapili. Kwa hiyo watu wakapumzika kidogo, tarehe 4 Jumatatu watu wakaanza kufanya arrangement za safari na kusafiri kwenda mapumziko. Kwa tulifikiri tutoe siku 10 za wachezaji kupumzika. Lakini pengine hazitoshi 10. Mtu asafiri akifika pale atakaa siku 3, na wengine wanasafiri kwa ndege siku 2. Akitoka hapa atue Ethiopia, sijui asubiri aunganishe ndege afike mpaka kwao labda Burkina Faso au Mali, siku ya pili tayari imeshafika. Kwa hiyo huyu akikaa kwao na siku 2 zingine za kurudi, kama ametoa siku 10 maana yake atakaa kwao siku 6. Atafanya nini na nini? Kwa hiyo tukasema tuangalie mipango itakavyokuwa. Tuko na mipango mingi ya kwenda nje ya nchi, nje ya bara la Afrika au ndani ya nchi. Kwa options zote tatu zilikuwepo na zinafanyiwa kazi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo tunaangalia wachezaji wanaweza wakaanza kurejea kwa sababu tayari kina Aziz Ki wamekuja. Hawa ndio wamekuja, hawaondoki, wanawasubiri wengine waje. Kwa hiyo tunasubiria haya waanze kuja wengine akina Diarra akina nani. Mpaka tarehe 18 kikosi kile kimekwisha kamilika, kimeungana chote kwa pamoja. Sasa tuanze safari, tunakwenda wapi? Je, kwa mazingira tuliyokuwa nayo katika hizi siku tunaweza kwenda tukapata kitu tunachokihitaji au inaweza ikatukuta yale ya msimu uliopita? Kwa sababu tulijifunza msimu uliopita, tumefika kule mara COVID mara nini mara nini, tukajikuta hatuna muda mzuri wa kutrain wa kufanya kile kilicho tupeleka kule. Kwa hiyo tutaangalia inakuwaje, na baada ya management kuwa imeamua, kamati ya utendaji kuwa imeamua, watatujulisha management na sisi tutasema kwamba jamani, sasa tutakwenda sehemu fulani kwa ajili ya kambi yetu. Iwe ndani ya nchi, iwe nje ya nchi, lakini itakuwa imeamuliwa kwa maslahi mapana ya klabu ya Yanga na maslahi mapana ya maandalizi yenyewe. Kwa sababu huwezi tu kukurupuka kwenda sehemu alafu ukajikuta hampati kile mnachokihitaji. Yeah.
Na sawa, hilo bila shaka wananchi watakuwa wamelifahamu na wamelifurahia pia, maanake ni miongoni mwa mambo ambayo watu walikuwa bado hawajajua kwamba pre-season ni wapi. Lakini kitu kingine Bumbuli ambacho watu wanajiuliza kwa sasa ni msimu uliopita kulikuwa na changamoto ya ITC kwa baadhi ya wachezaji zilichelewa kufika, na hata kwenye mechi ya mapema ile ya michuano ya klabu bingwa mpaka Young Africans inatolewa, kuna huduma ya baadhi ya nyota ambao kwenye ligi tulikuja kushuhudia walikuwa ni top class lakini hawakutumika. Swala la ITC vipi kwa hawa nyota ambao mmemalizana nao mpaka sasa wa kimataifa?
Sehemu nyingi tumekamilisha kwa kiwango kikubwa. Morrison hahitaji ITC, yupo hapa hapa. Gael Bigirimana, wazungu wale hawawezi kufanya mambo fekeche, tuwaishia. Angola wamekusha tupa tayari. Naamini yes wamekusha tupa Angola kwa maana ya namba 3 umetupatia.
Chohilo Malisa
Lomalisa watakuwa wametukamilishia. Kwa hiyo Morrison hahitaji. Kwanza Morrison hahitaji, Lomalisa tumekushapata. Bigirimana tayari na mawasiliano jana nadhani alikuwa anakamilisha. Na hapa tunamzungumzia Aziz Stephen Ki na nani mwingine?
Kambole.
Lazarus Kambole.
Yes, Lazarus Kambole ni kutoka Afrika Kusini. Hawana longolongo. Senzo yupo kule, naamini kwamba mambo yatakwenda vizuri kwenye masuala ya documentation. Kwa hiyo hapa ni Aziz Ki ambaye pia hakuna mambo mengine mengi yalikuwa yashakamilika. Kwa hiyo swala la documentation tu kwa ajili ya kukamilisha. Kwa hiyo tunaamini kwamba safari hii yote haya tunaweza tukafanikiwa, kwa sababu bado mpaka tarehe 15 mwezi wa 8. Kwa hiyo bado tuna nafasi kubwa. Leo tarehe 15 tuna mwezi mmoja, tuna siku 30. Kwa hiyo sidhani kama kutatokea yale ambayo yalitokea katika msimu uliopita. Lakini pia msimu uliopita watu wajue kwamba hakukuwa na uzembe. Kwa maana swala la ITC ya Khalid Aucho lilikuwa ni swala, alikuwa na kesi FIFA. Kwa ilikuwa ni swala la FIFA wenyewe la kusubiri.
Subiri.
Ilikuwa nje ya control ya Yanga na CAF pia. Na hata chama cha soka cha Misri ilikuwa nje ya control yao. Kwa hiyo ilikuwa ngumu kupata. Tukija kwa Fiston Mayele na Juma Shabani ambao pia hawakucheza, kulikuwa na matatizo kidogo Kongo. Sio sisi Young Africans. Sisi tulifanya kila kitu kwa wakati. Kwa ndugu zetu walidelay, na hata tulipo complain walidelay, na tuambie tu kwamba lile lilisababisha sisi hata kuona hakuna sababu ya kusajili tena Kongo, kwa sababu kama tunapata usumbufu wa namna hiyo. Na watu walichukuliwa hatua kule Kongo kwa kuchelewesha hilo jambo. Lakini tunaamini kwamba halitajirudia tena tutakapofanya usajili kutoka nchini Kongo. Kwa sasa hivi tunaamini tuko vizuri, na swala la ITC linafuatiliwa, ndo kitu ambacho tunapigana kelele kila siku kwenye management yetu. Anayeshughulikia kila siku tunamwambia kama ana changamoto aseme, changamoto zinaweza kutatuliwa vipi, nani aingilie kati ili tuweze kupata. Hii yote ni kuhakikisha kwamba ndani ya huu mwezi mmoja tunakamilisha hilo swala.
Na wanapoingia wachezaji kama hawa wa profile kubwa, kina Aziz Ki, kina Kambole hawa, kina Lomalisa, kina Gael Bigirimana, tafsiri yake kuna wachezaji wa kimataifa wengine ambao itabidi wapishane nao, maana yake hawawezi kuwa wote. Tayari ile list ya watu ambao panga litawapitia iko tayari.
Ya, tayari list ipo ya wachezaji ambao wanaondoka, ni wachezaji wawili wa kimataifa watakaoondoka, na wataondoka kwa utaratibu ule ule. Tutawatangaza kwa utaratibu ule ule ambao tumejiwekea. Kwamba hapana, kwamba Yanga kwanza tunatoa kwenye official club, alafu sisi wengine tunakwenda kuelezea, kusherehesha, kuyaweka sawa kama kutakuwa kuna maswali.
Saa 9 alfajiri.
Lakini utaratibu tuliojiwekea ni kwamba lazima official page tuseme kupitia official handles za club kwanza. Yes, kwa hiyo kuna wachezaji ambao watapisha wachezaji wawili, watawapisha hawa wengine wawili ambao wanaingia. Kwa sababu usajili wetu tulisajili wachezaji 10 kama unakumbuka katika ile, na katika hao 10 Saido Ntibazonkiza akawa mkataba umekwisha, kwa hiyo yeye automatic akawa ameondoka. Kwa hiyo kwa kuwa ni watu wanahitaji 12, maana yake wachezaji watatu wanaingia pale bila mgogoro wowote.
Na hapo tunakuwa tumemtoa Mayele, tumemtoa Juma Shabani, tumemtoa Diarra, au yani au uhakika kwamba wanabaki.
Alafu sasa unataja wewe. Mimi nazungumzia tulikuwa na wachezaji 9, numbers. Sawa? Numbers 9 ambao wapo. Kwa hiyo tukiweka watano maana yake tunakuwa na 14. Sio? Kwa hiyo katika hao 14 ili tuwe na 12 maana yake kuna wawili itabidi wapishe. Kwa hiyo hawa wawili wa kupisha ndo tusubiri official end ya klabu itatangaza. Sasa ukianza kutaja hivyo, sasa tukipata ofa nzuri ya kumuuza Diarra, unaweza ukasema hivyo, sisi tumeletewa mabilioni hapa kwa ajili ya Diarra, utayakataa? Na mpira ni biashara. Unaletewa ofa nzuri ya kumuuza nani, Mayele. Hapa unabaki unashangaa tu, hii hela sisi tunaweza tukafanyia tukajenga uwanja hapa. Unakataa.
Tegemei
Sasa ndo na dirisha bado liko wazi.
mpira biashara
Kwa hiyo usiseme, usianze kutaja tete hawa uhakika. Uhakika ni tutakaposema kwamba ni fulani na fulani. Ndio utakuwa uhakika. Lakini kwa hiyo kujihakikishia kwamba kwa sababu tu walicheza msimu uliopita ndani, inaweza isiwe ni isikuhakikishia 100% kwamba wanabaki. Inawezekana mtu akaja na inaweza akaja mtu hapa ana hela anataka kumuuza, anataka kumnunua Aucho.
ni asilimia kubwa tu.
Unafanyaje?
Dokta mpira huyo.
Ndio daktari wa mpira, watu wamependa huduma yake, unafanyaje? Na wewe unajua kabisa kwamba Gael Bigirimana amekwisha kuja hapa, anaweza kwenye kiungo pale aka fix hiyo swala. Tunafanyaje? Tunamwachia. Kwa hiyo usiweke hiyo ambayo unaitaka wewe kwamba lazima hawa ni nani. Wewe jua tu kwamba kuna wawili ambao official handles za Yanga tutawasema ni nani na nani, watakuwa wamekuwa released na wengine watapata nafasi ya kuingia.
Kuna mchezaji wa kimataifa anayetolewa kwa mkopo.
Kumtoa mchezaji wa kimataifa kwa mkopo ni gharama kubwa sana kwa klabu. Kwa hiyo sidhani kama ita nani, lakini kama italazimu. Kama italazimu, yeah.
Na tukiwa tunamalizia sasa mwishoni kabisa hapa, umetuelezea vizuri kuhusiana hao wanaoondoka wanaobaki. Baada ya Aziz Ki ndio shughuli imemalizika ya usajili wa Young Africans, ama kuna surprise
Tumemaliza. Tulisema wachezaji ni watano wa kimataifa. Tulisema siku kwenye press tena, mimi nilifunga funga, lakini Haji Manara akaja akasema, mpaka nikamwambia bana blaza vipi? Akasema lazima tuwawekee wazi. Tulisema wachezaji wanne au watano. Yaani hapo tumezidisha. Na hatimaye wamekuwa watano. Sawa? Na tulisema mpaka maeneo tutakayosajili. Angola mmeona kina Lomariso wamekuja. Sema Ligi ya Afrika Mashariki Morrison amekuja. Ligi ya Afrika Magharibi amekuja Aziz Ki. Sio? Alafu tulisemaje nyingine?
nyingine Afrika Kusini?
Afrika Kusini Kambole amekuja. Huyu ndo alikuwa na Heng Heng ambaye amecheza ligi ya Ulaya, amecheza ligi za Ulaya. Ndio huyo Gael Bigirimana ameingia. Kwa hiyo tumekamilisha. Kwa ndani wengi wanauliza kwa nini hamjatangaza wachezaji wa ndani. Sisi Young Africans tuna wachezaji wengi wa ndani ambao ni the best kwa hapa Tanzania. Quality yao ni ya juu kulingana na wengine ambao wapo kwenye timu zingine. Leo tuna wachezaji 8 wameitwa timu ya taifa. Hawa unaondoa wachezaji watatu tu ili uwe na kikosi cha kwanza, uwe na wachezaji 11 kwenye kikosi kinachocheza. Na hawa 8 ukiwapanga, tuna Abutwalib Msheri, tuna Kibwana, tuna wengine wengine. Ukiwapanga tu hawa 8 wa Yanga, maana yake wako eligible kucheza mechi yoyote ya kimataifa kwa sababu wachezaji 8 wanaruhusiwa kucheza. Tufanye watatu wamepewa kadi nyekundu. Kwa hiyo hawa 8 tukiwapanga kuanzia golini Abutwalib Msheri, maana yake wanaweza kucheza kwenye timu ya taifa bila wachezaji wengine watatu wa timu zingine. Kuna wachezaji 8 cream ambayo imeitwa timu ya taifa. Tuna Dickson Ambundo, tuna Yussuph Athumani, tuna Dennis Nkane, tuna Crispin Ngushi. Hawa hawajaitwa timu ya taifa, wapo na ni cream tuliowachukua kule. Wako hapa kwenye Yanga. Kwa hiyo ukijumlisha wachezaji tulionao hapa ndani, wa ndani peke yake walivyo, hatudhani kwamba tunaweza tukachukua labda awe mno mno sana na awe na exception experience ya kuja kuweza kuwaweka hao wengine. Ya awe na, hata kama hajapita club kubwa, lakini awe na experience kubwa zaidi ya hawa wa ndani. Usimzungumzie Msuva awe sio amepita Wydad ameweza. Hawa wa ndani tunazungumzia waliocheza ligi ya ndani, kama tunaweza kuchukua wa ndani. Kwa sababu Msuva huwezi ukasema kwamba ni mchezaji wa ndani kwamba tumemchukua wa ndani, kwa sababu hata Chani hachezi. Sijui kama unanielewa. Kwa hiyo huwezi ukamrecognize kama mchezaji wa ndani. Kwa hiyo tunafikiria hivyo kwamba inawezekana wasione watu mbona hawajasajili ndani. Tumesajili, tunao. Yaani dirisha dogo tulisajili wangapi? Tulisajili Nkane, tulimsajili Sure Boy, tulimsajili Ngushi na nani mwingine? Okay, hao na Msheri. Kwa hiyo tumeshasajili wanne. Ndio tuliwaona hawa. Kwa sasa hivi labda kama kutatokea kweli hitaji la mchezaji wa ndani. Lakini kocha nadhani anasema project hii alionayo ya vijana wadogo angeweza kuendelea kuwa groom pale ndani nani kwenye kikosi na wakawa wazuri zaidi. Kwa hiyo tuna wachezaji wa ndani wengi wazuri na wenye uwezo mkubwa nadhani. Ndio maana unaona hatujahangaika sana kusema tupigane vikumbo za kumnyang'anya timu ya ligi imetoka ligi daraja ya kwanza, unainyang'anya mchezaji, alafu huku unasema Afrika itatingishika kumnyang'anya mchezaji ambaye unachukua kwenye timu ambayo inashuka daraja, alafu unainyang'anya timu ambayo imetoka ligi ya daraja ya kwanza kupanda ligi kuu, alafu unajiona wewe ni giant. Twende kwa Aziz Ki kama wewe giant kweli.
Umemgusia Msuva hapo kidogo. Amefanikiwa kushinda kesi yake kama kijana wa Kitanzania, mchezaji ambaye amecheza Young Africans kwa mafanikio makubwa. Ninyi kama Yanga mlipokeaje taarifa hii yeye kushinda kesi yake kule?
Kama klabu ambao tumekuwa na Msuva na tulimtoa hapa kwenda kule, tumefarijika. Ni sisi Young Africans, Msuva ni miongoni mwa wachezaji ambao ni icon kwetu sisi. Ni mchezaji ambaye amecheza Yanga akitwaa mataji almost 7. Ni heshima. Si wa mataji hivyo.
Katika haya saba, kumbuka kuna mataji matatu mfululizo ta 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 yamefuatana. Kwa hiyo si mchezaji ambaye tunaweza tukamchukulia kwa wepesi kwetu sisi. Ni mchezaji ambaye tunamchukulia kwa uzito mkubwa. Si tu kwa sababu anacheza huko. Hata angekuwa ndo amestaafu, ndo anaingia katika ile level ya kina wale kina Abdul Kasim Babi. Sawa? Wale ambao kina Nadhir Cannavaro, kina Kevin Yondan, anaingia katika stream ile kwamba hawa ni miongoni mwa wachezaji ambao hata kama ameondoka Yanga bado tunajivunia kwamba ni mtu ambaye alitupa mataji mengi, ni mtu ambaye tunamrecognize sisi. Kwa hiyo kushinda kwake kesi kunatupa faraja. Lakini mimi binafsi nadhani kwamba Msuva hana sehemu nyingine ya kucheza nzuri zaidi kwa Tanzania kuliko Young Africans, ambapo tunaamini akija kucheza kwetu heshima yake tunayompa itaendelea kuwa kudumu zaidi na zaidi na zaidi kuliko akienda upande mwingine.
Na nafasi ipo
Yes, na nafasi ipo kama atakuwa na nafasi ya kuja kucheza na sisi, tunadhani kama anafanya chaguo la kucheza ndani, basi Young Africans is the best place kwake yeye, kwa hicho nilichomwambia.
na mnamkaribisha.
Kwa sababu akienda timu nyingine, kwanza hata toa taji na hiyo timu nyingine kwa kipindi hiki cha misimu hii mitatu ambayo labda au miwili au mmoja atakaocheza, hata taji. Kwa hiyo atashuka heshima yake. Umeelewa? Either aende timu yoyote nje ya Yanga, hiyo timu haitatoa taji. Kwa hiyo heshima yake itashuka. Na sisi Yanga tutadharau kwamba yani tutadharau sisi, afa anataka kwenda kwa taji lingine watu wengine, bora amelikosa na heshima yake imeshuka. Katika kipindi hicho na sisi tutajisikia unyonge kumpokea tena baada ya kuwa amestaafu. Kwa sababu ile timu ambayo anataka kuichezea miaka miwili haitaweza kumkumbatia kwamba ni legendary wao, kwa sababu hata kuwa ameacha chochote cha maana kule. Vya maana ameshaviacha Young Africans. Kwa hiyo wale hawatamregard kama mtu ambaye wanaweza kumkumbatia. Lakini sasa hivi Msuva, mimi ni mdogo wangu, ni rafiki yangu. Ni mtu ambaye hata wakati alikuwa akipitia magumu zaidi hapa Young Africans, nilikuwa naweza kwenda kule Ubungo nikakutana na bwana dogo, unapasha pasha pasha pasha, kesho uwashangaze watu. Nikikupa story moja ya Msuva ambayo wengi Yanga wanaikumbuka. Si vizuri sana kuzungumzia mambo mabaya ya watu, lakini wakati mwalimu Masio Maximo anamuinua Msuva akapasha, Msuva alitaka kukataa, uwanja mzima wanakataa, na tumeshafungwa goli moja. Yanga kafungwa na Simba goli moja.
Brazil anamuinua Msuva.
Mbrazil amuinua Msuva akapashe, dakika kipindi cha pili watu hawataki.
Anafanya nini?
Na ninakwambia benchi la Yanga lilikuwa mkono wa kulia, zilirushwa chupa. Kwa nini anainuka Msuva? Alitaka kurudi kwenda kukaa. Lakini kocha anambia, "Hey, kapashe uingie hapa." Msuva kaingia akafunga goli la kusawazisha.
Sare ya 1-1.
Yaani pale alishangilia lakini alipigwa butwa. Ukimuuliza vizuri anaweza kusema alijisikiaje, ile unaweza ukapata akakupa picha mwenyewe. Kwa hiyo ni mtu ambaye hii Yanga ana matukio nayo mengi zaidi ya kusemwa kwa mabaya, ya kusemwa kwa mazuri, kwa zawadi na vitu vingine. Kuna picha maarufu sana ile trend, analetewa kiroba cha mchele. Yaani mtu ametoka Kyela na kiroba cha mchele, kakilipia kwenye basi, kajilipia nauli, kaja kalipa pale uwanjani, kaingia nacho. Mpira umeisha, kaenda pale VIPB. Ambia wewe Msuva njoo njoo. Nenda kale na familia yako. Kwa ile pale ataipata Young Africans na heshima ile itaendelea kudumu milele kwa Msuva na kwenye historia ya klabu ya Yanga. Na sisi tutaendelea kumkumbuka zaidi. Ndio maana nasema hana place nyingine nzuri zaidi ya kwenda kumaliza au ya kwenda kucheza mpira wakati akisubiri timu nyingine kubwa zimuone zaidi ya Young Africans.
Bumbuli, mimi nakushukuru sana ndugu yangu. Hivi Aziz Ki baada ya kutambulishwa kuona ule moto amesema nini?
Amefurahi, ukiona post zake amefurahi. Unajua Aziz Ki ame ngoja nikuchekeshe. Wakati amecheza na Simba pale uwanja wa Taifa, nadhani alifunga goli. Kuna shabiki mmoja wa Yanga alimfuata akampa jezi ya Yanga. Yes.
Kuna shabiki mmoja wa Yanga alienda akampa jezi ya Yanga. Akamwambia chukua hii inafanana na hizo ulizozivaa. Kwa hiyo ile nani ya Yanga anaijua tangu akiwa anacheza timu ile na kabla hata Yanga hawajamuapproach.
Alikuwa tayari mwananchi.
Kwa hiyo alikuwa sio tu alikuwa anajua kwamba yani kumbe kuna timu ambayo kuna watu ambao wamekuja kutushangilia sisi alafu wanasema jezi zinafanana. Mtu kavua jezi kampa bana. Na huyo jamaa alikuwa kifua wazi. Namtafuta na nitampata. Na nitamkutanisha na Aziz Ki. Kwa sababu ni kitu cha nani ambacho mwenyewe anasema unajua afu ilikuwa ni jezi zile za zenye ramani, sio hizi za watu watu, zenye ramani ambazo kwa wale Asik walikuwa wamevaa siku hizo zilikuwa zinafanana kwa sababu ilikuwa inakwenda na ufito chini. Yeah, kwa hiyo alijua na anatambua kwamba amekuja kwenye timu yenye watu wa namna gani. Wakarimu, wanaoipenda timu yao, wengi wanaojua kushangilia na wanaojua ku appreciate, kwa wanajua. Na nadhani pia hata Yakuba Sonya ameshampa salamu, ameshamuelezea hii timu bwana iko namna gani.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako Hassan Bumbuli.
Na mimi nashukuru sana.
Naam, huyu ni Hassan Bumbuli, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Young Africans, tukisema naye mambo mengi baada ya kukamilisha usajili wa Stephen Aziz Ki na mambo mengine mengi kuhusu klabu hii kubwa kabisa barani Afrika. Kumbuka tunao pia ndugu zetu Johnson Traders ambao ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile nondo, mabati, misumari, marumaru kule Mbeya wanaita tiles zile, rangi na vifaa vyote vya ujenzi. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, jirani na stendi ya daladala ya Buguruni Chama pale hapa Dar es Salaam. Na jambo jema zaidi kutoka kwao ni kwamba wanatoa nafasi kwako wewe mteja kuwekeza kidogo kidogo kwenye akaunti ya kampuni. Ndani ya miezi mitatu ukikamilisha, wanakupa mzigo wako na usafiri bure kwa ndani ya hapa Dar es Salaam na nje pia vile vile ya Dar es Salaam. Tunao pia Robi Sportswear, wauzaji na wasambazaji. Hawa ni wauzaji wa viatu vikali, raba. Ukihitaji kiatu kama cha kwangu cha ofisini, basi jambo linakuwa limekaa vizuri kweli kweli. Na wanapatikana mtaa wa Msimbazi, Kariakoo, jirani na sheli ya Big Bon. Tunao vile vile ndugu zetu Vunja Bei ambao ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons na Simba Sports. Kwa hiyo ukihitaji maduka hayo yanapatikana Tanzania nzima. Na vile vile tunao GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo. Albert Mringo yuko nyuma ya kamera. Hii ni Mpenja TV na tumekuwa na wakati mzuri wa kuzungumza na Hassan Bumbuli, ofisa habari na mawasiliano wa Young Africans. Tutakutana wakati mwingine. Asante kwa kuwa nasi katika mahojiano haya maalum ya muda mfupi baada ya alfajiri bara la Afrika kutikiswa kwa utambulisho wa Stephen Aziz Ki.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Johnson Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi mitatu kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.